Dadi, Chike nimefanikiwa kuonana naye, lakini hataki kabisa kunisikiliza wala kurudi hapa nyumbani. Na kibaya zaidi, Chike anatuchukia wote, mimi na wewe.
Inabidi twende hapo anapoishi.
Sidhani hata kama atakuwepo tena.
Kwa nini?
Nimekuta anagombana na rafiki yake hapo alipokuwa anaishi kwake, na mimi ndo nimeamua huo ugomvi wao. Baada ya kuamua, Chike alinijibu vibaya na kuondoka kwa hasira.
Du.
Vipi tena, mbona kama uko sawa?
Kuna kitu kidogo tu kinanichanganya. Ah, ah. Subiri kwanza Chike.
Oh, jamani baby, mwenzako nguvu zimesharudi tena.
Sawa, lakini ngoja kwanza kidogo Chike.
Ikiwa baya unamfanyia mwenzako, kesho atakurudia. Nikipewa nyingine, nafasi nyingine.
Hello babe.
Raj, naomba uniache kwa sasa. Kuna kitu nakifanya.
Yaani hujui jinsi gani nimekumisi. Acha kucheka basi, wakati mwenzio nakwambia ukweli.
The number you're calling is busy. Please hold. Namba unayepigia inatumika kwa sasa. Tafadhali subiri. The number you're calling is busy. Please hold. Namba unayepigia inatumika kwa sasa. Tafadhali.
Hivi huyu Raji anaongea na nani muda wote huu? Tena usiku huu? Lazima katakuwa ni Kamima tu. Sasa ngoja, dawa yake inachemka.
Okay, basi sawa baby. Usiku mwema.
Ikiwa baya unamfanyia mwenzako, kesho atakurudia. Nikipewa nyingine, nafasi nyingine.
Nitajifunza pengine, makosa sitorudia. Nikipewa nyingine.
Ehe, ulikuwa unaongea na nani muda wote huo?
Yamekuwa hayo, hebu naomba uniache nipumzike. Siku yangu ya leo imekuwa ndefu sana.
Sawa, pole. Lakini ulikuwa unaongea na nani muda wote huo?
Sidhani kama ina umuhimu kwako.
Sawa, we subiri. Nishakijua ni kile kidemu chako cha ile siku nilichokuta nacho. Sasa subiri nitakinyoosha.
Bwana, naomba uniache nipumzike tafadhali.
Baby, ndio basi tumalize jambo letu.
Chike, hebu kuwa mwelewa basi.
Dada, sijui hata nimfanye nini huyu mwanaume.
Mapenzi hayashauriwi, bali mhusika mwenyewe anapochukua hatua stahiki, anapoamua mwenyewe kwa moyo wake.
Kwa hiyo hauna chochote cha kumshauri mdogo wako?
Ninacho basi
Aya, nishauri sasa kama dada.
cha kushauri, labda uje tulale.
Vipi tena, mbona umevaa?
Chike, acha tu niende nyumbani, tutazungumza siku nyingine.
Unajua hata sikuelewi. Yaani umenionyesha tu nimenogewa juu yako alafu unataka kuniacha katika hali hii. Kweli?
Chike, haujui tu, acha mimi niende.
Baya unamfanya mwenzako, kesho atakurudia. Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, nitajifunza pengine, makosa sitorudia. Nikipewa nyingine, nafasi nyingine.
Huyu mshenzi sijui anataka nini, hachoki tu kupiga na kusikiliza lecturer.
Hivi wewe unifanya mtoto eh?
Kwa nini?
Umeniweka toka jana nami nimekusubiri vya kutosha na nishapiga vitu vyangu vya kujibusti, alafu ufiki.
Pole lecturer, Mungu ametenda miujiza yake. Nimeshapata ufumbuzi wa changamoto yangu.
Wewe mshenzi kweli. Kwa hiyo nataka nijibebe mwenyewe hapa chumbani.
Kama inawezekana kufanya hivyo, sawa.
Unaona unavyoongea kwa jeuri eh?
Mambo Brista.
Poa.
Nimekuja sasa unipeleke tena kwa kina Mima.
Du, leo uongo, nitakudanganya.
Ndiyo, lakini si ulipoona palivyokuwa vile. Sasa naendaje mwenyewe?
Ndo kwa shoga yako sasa.
Kwa hiyo unanipeleka au niende mwenyewe?
Kwa leo uongo, nitakudanganya.
Aya bana, acha niende mwenyewe.
Okay, safari njema.
Sasa nyie mwai site, maana wale mafundi tayari wapo na wale watu wa vifaa wapo njiani wanavipeleka.
Sawa dadi, basi ngoja tuwahi, maana kuna kaumbali kidogo.
Sasa kwani kuna ulazima gani wa mimi kwenda na Raj? Si ninaweza nikaenda mwenyewe tu.
Hamna shida, lakini uwepo wa Raji ni muhimu kwa sababu yeye ndo atakaye drive.
Hamna shida. Si nita request tu jamani.
Kwa nini request wakati usafiri na mtu akwenda naye yupo? Lakini Raji ni mtoto wangu, ana haki pia kusimamia mambo yangu. Haya sasa, mnaweza mkaenda ili muwahi.
Raj, nakuja mara moja, wewe tangulia kwenye gari.
Raj, sogea karibu unisikize kwa umakini. Kuwa makini ukiwa site, hasa kwenye masuala ya malipo. Huyu binti sio wa kumwamini.
Sawa dadi, mimi nawajua na ndio maana tuliambiwa tuishi nao kwa akili.
Safi sana, ndio maana nakuamini. Haya, unaweza ukaenda.
Dai, dai. Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha, hali ni tete mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa. Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza, sio kama ninajitetea, ila dunia inaniweza. Yale
Ninatamani ungeyajua ninayopitia, huenda maisha yangejirudia.
Pasi ya mwisho ungeisikia. Kusingizini nilalapo unanitokea, napambana bila kuchoka, mateso nastahili kuyavuka. Makosa yangu si ya kusameka, kivuli chako bado kinanisuta. Sina budi kukubaliana na makosa.
Karibu.
Unanikumbuka?
Sura inakuja hivi kama inakataa.
Acha kujifanya unikumbuki wewe.
Basi karibu ndani.
Sasa nikaribie ndani kwa maajabu gani mliokuwa nayo humo ndani? Alafu nilivyokuona ile siku nikajua hata nyumbani kwenu pana shawishi. Kumbe hali ni tete hivyo.
Samahani, mbona sielewi lengo la huu ujio wako?
Utanielewa tu. Sikiliza, nimekuja kukupa onyo na sitorudia juu ya hili. Achana kabisa na Raji wangu. Sasa kama unahisi natania, kitakacho kukuta utajutia.
Hali ni tete, mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu tanipa. Hapo mwanzo
Kwa hiyo kila sehemu utakayotaka niende inayohusu mambo yako, lazima niende na Raj. Ina maana uniamini au?
Wala haipo hivyo. Ni kwa sababu Raji anajua sehemu zangu nyingi kuliko wewe. Taratibu ukifahamu vizuri, unaweza ukasimamia mwenyewe.
Sawa.
Hivi mimi ni wa kuishi haya maisha kweli? Mimi ni wa kushindia sambusa kweli? Wakati home Raji na Nicole wanajiachia tu, wanakula wanachotaka. Hapana, hili halikubaliki hata kidogo. Lazima nifanye kitu. Siwezi kuishi kinyonge hivi.
Nakuja mtaalamu.
Siku za usoni, maumivu makali nayaona usoni. Sina budi kukubaliana na makosa, nipe nafasi.